Asi siku ya leo. Siku ya leo, siku ya leo, si nianzie wapi? Siku ya leo ilikuwa almanusura. Almanusura. Nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana. Hadi kifua kimebana. Nahitaji nipate tulivu kwanza. Hapa inabidi nipate kinywaji cha baridi, nitulize koo langu na kifua changu. Oh. Hivi sasa pale ingetokea Juma amenibana, amenikamata au amegundua, ingekuwaje? Ingekuwaje? Yaani kwa kweli siku ya leo ilikuwa mbaya mno, mbaya mno. Hapa sasa kwanza inabidi nikaiandike kwenye dayari yangu, maana leo ilikuwa panya anakamatwa na paka, na paka naye ana njaa ya kufa mtu. Nilikuwa na data leo. Afu yule mlinzi naye anaanza kuniwekea kiwingu, nimebahatika kupenya kwenye dirisha. Eti ananiita nipulizie filimbi. Mara onjo tapiga filimbi. Sasa kupiga filimbi na mimi kufumaniwa, kipi bora? Si bora upige filimbi tu hizo. Hasa hatari sana. Hapa sasa inabidi nicheze na mlinzi. Nicheze na mlinzi. Maana najiuliza swali hapa. Hizi taarifa akizipeleka na si nilikosea wapi, maskini nilimtajia jina langu. Sasa akimpelekea bosi J itakuwaje? Akimpelekea bosi J, bosi J si ataniua na alivyo na stress vile yule jamaa wangu. Hapa tunafanyaje sasa? Nikisema nimtafute Ana, Ana naye haiwezekani. Ndio naweza nikakamatwa kabisa. Hapa sasa cha msingi inabidi hata hapa hotelini nihame. Nihame nikatafute karoji kengine katulivu huko mtaani. Nikatulia kabisa huko, hapana. Mjini pameshaanza kuwa pachungu hapa. Watu hasira za kuishia wanaweza kanimalizia mimi. Hapana, nihame hapa. Nihame.
Siku zinaenda kasi sana. Siku zinakwenda kasi sana, utafikiri sio niseme nini tena. Yaani naziona siku zinaenda kasi, utafikiri kwamba mimi ubongo wangu unamiliki mishale ya saa. Natamani niwe mtu kama mfungwa, walau basi siku zikawie, mwaka uwe mrefu, walau siku za mnada wa bidhaa zangu uwe mrefu jamani. Sasa hebu fikiria, imagine. Yaani leo ndo siku ya mwisho ya tangazo. Leo ndo siku ya mwisho ya tangazo. Siku ya mwisho ya tangazo, bidhaa zangu zote ziuzwe. Kampuni yangu, hisa zangu, jengo langu. Jamani, jamani, jamani. Taiweka wapi sura yangu? Sura yangu naiweka wapi? Naiweka wapi sura yangu kwa kweli? Kweli Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo anaamua kunidhalilisha kiasi hiki. Mwenyezi Mungu, nimekosea nini? Nimekosea nini jamani? Au nimekosea kumfukuza Sofia? Nilikosea kumpa talaka Sofia? Mtu ambaye tulianza naye hatua ya chini, hatua ya kati, hadi nilivyofikia hapa nikamuondoa, muda ambao alitakiwa sasa yafurahie matunda yake. Oh, hapana. Au nimekosea kutokuwa nawatembelea ndugu zangu, kutokutoa misaada kwa ndugu zangu, kwa wazazi wangu. Oh, jamani, jamani. Yaani leo bidhaa zangu ndo zinaanza kutangazwa rasmi. Na inasemekana kuna tajiri mmoja tu ametoa ofa nono ambao ndo wanamsubiria hapo kesho aweze kufanya mnada. Basi ni tajiri gani huyu jamani? Kwani hata asingenikopesha hizo pesa nikaokoa mali zangu? Hivi chanzo cha yote ni nini jamani? Ila mimi nahisi chanzo ni huyu mwanamke ana nuksi sana. Huyu kahaba ana nuksi sana.
Ana nuksi sana. Unajua naanza kuumia sasa, naanza kuhisi kwamba hawa watu njia nyingi nyingi hawa huwa wana matatizo. Nahisi nuksi ni hii nayoishi nayo hapa nyumbani. Unajua nalala na bundi bila kujitambua. Naishi na bundi bila kujua. Hivi unaishi na bundi ndani, unafikiria kwamba unawezaje kupata mafanikio bila kumwondoa huyu bundi ndani? Hapana, hapana. Huyu bundi inabidi aondoke tu ndani. Yaani bora hata kama naenda kuteketea, naenda kuisha, kupoteza kila kitu. Hapana, lakini huyu bundi nimuondoe. Yaani walau nife bila kuiona sura ya bundi huyu. Mimi namuondoa huyu ndani. Siwezi kuishi na mtu huyu ndani. Siwezi. Mungu utanisamehe, uwe yatima uwe nani, ondoka tu ndani.
Nimepewa jukumu la kukagua na kuweka mambo sawa, maana sikia leo bosi anakuja kukagua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo inabidi hapa niwe makini sana, nisije nikaharibu kazi.
Aisee, ndio mwenyekiti. Habari za asubuhi. Umeamka salama? Habari za majukumu? Zamani nimekuvamia kwenye ofisi yako aisee. Unaweza ukanipa mrejesho wa taarifa? Taarifa zikoje? Kama unavyojua kwamba bosi anaweza akafika muda wowote ule. Kabla ya kuanza mishemishe za kwenda kumpokea, inabidi tuweke kazi zikae vizuri, taarifa ziwe vizuri, na maana jukumu la kwenda kumpokea hatujajua kwamba anaweza akafikia nyumbani au akafikia ofisini. Si unajua ni mtu wa dharura, unaweza ukashangaa akafikia hapo ofisini kukagua biashara hizi, huyu mtu huwa haeleweki. Kwa hiyo biashara pia inabidi ziko vizuri, taarifa ziko vizuri. Nadhani nipe mrejesho nione ofisi yako ikoje, maana nimetoka kwa secretary, mambo yako vizuri aisee.
Salama, mambo yako vizuri, nimeamka vizuri bosi wangu. Lakini pia habari za taarifa, kama nilivyokuambia, ule mrejesho wa ile bidhaa ambayo tulikuwa tumesubiria, watu wa bandari wameshaacha zile kontena, lakini pia tumefanikiwa kupokea gari zisizopungua 80. Tena tumebahatika kulipa kodi mapema kabisa, tumelipa tozo za ushuru na tumemalizana na watu wa TRA. Labda kulikuwa kuna mgogoro kwa watu wa bandari kuhusu ule mzigo uliokuwa unatokea Kenya, lakini kila kitu naona kiko sawa na sioni kama kuna mapungufu. Madam sasa nifike niwaangalie watu wa forodha ili kama kuna mapya niweze kukujuza, lakini kila kitu kiko vizuri upande wa ofisi yangu. Sijajua upande wa watu wengine, lakini niko vizuri. Nashukuru kwa kweli juu ya hili.
Aisee, sawa. Hapo wazee nimekuelewa. Lakini sasa nikuambie kitu kimoja cha muhimu sana. Hizi taarifa sawa umeniambia kwa mdomo, naomba basi uziweke katika maandishi vizuri pia. Najua wewe ni mtu ambaye uko vizuri. Sina shaka na wewe wala shaka na mtu yote yule hapa. Napofika hapa kufanya ziara katika ofisi yako, sina maana kwamba sikuamini au sina imani na utendaji wako. Tunawekana sawa kama unavyojua kwamba tukifika kwenye mambo ya majukumu ni mambo ya majukumu. Kila mtu anasimamia jukumu lake. Mimi mkurugenzi nasimama kwenye nafasi yangu, wewe mwenyekiti wa wafanyakazi unasimama kwenye nafasi yako. Kwa hiyo tunapotoa taarifa inakuwa taarifa ya pamoja, sio taarifa zinazopishana pishana na kukanyagana. Nadhani hili jukumu liko vizuri. Mimi nikuache uendelee na majukumu yako aisee. Si ndio hivyo mzee?
Bila shaka, bila shaka kabisa, wala usiwe na hofu. Taarifa zangu ziko wazi muda wote ule, na nitajitahidi nitaziweka kwenye mpangilio mzuri kama muda wa dakika 10 hadi 20 zijazo. Kama unavyoona nilikuwa na uandaaji wa taarifa, mpangilio wa tenda mbalimbali na taarifa muhimu sana na nyeti kwa ajili ya mapokezi ya mzigo mpya, kwa ajili ya mapokezi ya tenda mpya na wateja wetu pia. Nashukuru kuona kwamba tutaungana pamoja kwenda kufanya pia mapokezi ya mkurugenzi Kazora, lakini pia tutafanya kwa pamoja maandalizi ya ununuzi wa kampuni mpya. Nashukuru sana kwa ukaguzi wako na unanitia moyo na sijuti kufanya biashara na wewe. Nashukuru sana mkurugenzi msaidizi, asante. Karibu tena ofisini kwangu.
Binti yangu, pole sana.
Abe, asante.
Muhimu tuwashukuru watu waliokuja kukupa msaada baada ya kuwa umezilaa ghafla. Matatizo haya huwatokea watu Kupata mshtuko wa moyo na shinikizo la ghafla, hasa mtu huyu anapopata shinikizo au anapopata msukumo wa kuwaza kitu fulani, na mapigo ya moyo huwa yanaenda kwa kasi sana. Na tatizo hili huweza kusababisha kiharusi cha ghafla. Yafaa uwe makini sana, lakini pia tushukuru kwa watu ambao wamekusaidia na kukuleta hapa ukapata huduma ya kwanza walau kwa haya masaa 6 hadi 9 uliokaa hapa kwenye kituo chetu cha afya. Nadhani kwa sababu uko vizuri, lakini pia nimepokea taarifa kuna mzazi wako na ndugu zako wako pale wanakuhitaji nje.
Nashukuru sana dokta kwa kunihudumia tangu nimeletwa hapa, maana hata sijui ilikuwaje, sijui ilikuwa ni ajali, lakini ashukuriwe sana Mungu, sasa hivi naendelea vizuri. Asante sana dokta.
Nadhani unaweza ukaenda kuonana na mama yako na ndugu zako. Nikutakie kila la heri na karibu tena utakapoona kwamba moyo wako pia bado unaenda kasi, unaruhusiwa kuja kufanya vipimo kwa wakati mwingine na kujiridhisha kwamba tatizo ni nini. Kwa hiyo ni muhimu uende nyumbani ukajipumzishe. Karibu sana na safari njema.
Asante dokta.
Aya.
Binti yangu, pole sana. Pole sana binti yangu. Nimekaa muda mrefu sana hapa nikikungojea. Unaendeleaje?
Asante mama, naendelea vizuri, ila bado najisikia uchovu uchovu. Naomba tu tuende mama tukaangalie nyumbani, nimechoka sana.
Pole sana binti yangu, utakaa vizuri tu. Hapa nimeshampigia mtu wa bajaji, yuko nje anatusubiria muda mrefu. Twende tusimcheleweshe.
Wewe utanichelewesha. Nimekusubiri sana na unajua leo mimi sitaki kabisa, sitaki kijana wangu aje na mwenga wangu wanikute sijafika, maana una mambo mengi sana. Tafikiri binti wakati umeshakuwa sasa, sijui unajipodoa ngozi yako yenyewe hiyo hata haishiki poda wala losheni. Unanishangaza sana na wewe mke wangu. Ufanye maandalizi mapema ukiambiwa, tukawapokee wanetu wapendwa, tukazipokee furaha zetu. Jamani, na wewe unanikwaza. Oh.
Jamani, na wewe mume wangu, wivu wako haukuishi. Sasa mimi nakukwazaje? Uliambiwa uso wangu haushiki poda, wewe mwenyewe unanitamani kila siku. Punguza wivu mume wangu.
Yamekuwa hayo tena. Haya basi, twende twende, tuachane malumbano. Nacho kisura chako hicho.
Si ndio hicho ulikuwa unakitaka au?
Asante mwaya, asante. Siku nyingi jamani, siku moja moja sio mbaya, sio najuaje tu. Hebu twende basi na macho yako kama kungu hayo unaniangalia. Ala.
Muda umeshafika. Niwahi airport nikawapokea watoto wangu. Nimemmisi sana mwanangu Sofia. Jamani. Afadhali leo anakuja nimuone binti yangu. Hapa sasa mambo yameshaharibika. Inabidi tu nimtafute Cartoons aje anichukue nikaishi kwake. Maana mi siwezi kwenda kuishi kwa shangazi. Mi sio wa hazila ya kwenda kuishi kwenye ile nyumba. Siwezi. Niende tu kwa Katunzi wangu. Sina namna.
Kamanda, habari ya saizi? Nimekuangaza huko ndani sijakuona, kumbe ulikuwa nje huko. Vipi, una shughuli gani huko nje?
Salama mkuu, salama kabisa. Ni kweli haujanipata kule ndani. Unajua nilikuwa huku nje na kagua kagua mazingira. Unajua mara nyingine ukiwa nje unaona vizuri sana, unaona vizuri sana yaani kuliko ukiwa ndani.
Kwa hiyo nilikuwa huku nje nakagua kagua mazingira, si unajua tena huku vibaka saizi ni wengi. Ni hivyo tu bosi wangu. Au nimekukwaza? Samahani, ila nilikuwa naangalia usalama wangu, usalama wa nyumba yangu, usalama wa kazi yangu, bosi wangu. Hilo tu ndio jukumu langu, hamna kingine.
Okay, sijali mind out. Sasa kuna jukumu moja inabidi ulifanye. Jiandae kwa kazi maalum. Kuna kitu hapa nataka nikiondoe kabisa, na nikishasema hakitaki kuonekana hapa, sintotaka tambala chochote kile wala ndala yake ibakie hapa. Kwa hiyo nadhani unanijua, nikikupa kazi inabidi ufanye kazi kweli. Kwa hiyo naomba ufanye mazoezi ya kutosha, ujiandae kisaikolojia, maana jambo hili nataka nikitoa kauli moja, ondoa ondoa, basi wala sihitaji uniulize ni jambo gani, lakini likiwa tayari, muda ukishafika nitakwambia hiki kitu ondoa, sihitaji kukiona na kiondoke kweli. Si umenielewa?
Mkuu, mimi ni nani hasa hadi nibishe? Wewe andaa tu jukumu naloliandaa, mimi nipo muda wote, mimi nafanya mazoezi. Kama unavyojua tangu umekaa hapa nyumbani kwa hizi siku mbili tatu, nimekuwa nikipata muda safi kabisa wa kufanya lindo langu vizuri, kufanya mazoezi tofauti na zamani ulivyokuwa naenda ofisini mara kwa mara. Nilikuwa mara naambiwa nioshe vyombo, mara nini. Kwa hiyo hilo swala we niambie tu, hata kama ni panya nitamuondoa, awe paka nitamuondoa, awe nani nitamuondoa. Niko tayari kumuondoa yoyote ile isipokuwa wewe tu. Bosi, nasubiri oda yako. Mimi nipo bosi wangu, wala usijali, ndo kazi yangu. Yani bosi, bosi mimi nipo kabisa yani.